Mtazamaji wa Umoja TV, karibu kwenye kipindi cha TUIJENGE TANZANIA, kipindi maalum kwa ajili ya utoaji wa elimu juu ya masuala mbalimbali, lakini kwa sasa ni masuala ya virusi vya korona. Mimi ni Esau Godin. Wakati Wizara ya Afya nchini Tanzania ikitangaza kuwa kuna takriban wagonjwa wapya wa korona 14 na kufanya jumla ya visa 46 vya korona kuripotiwa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya nchini humo ni kwamba wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Mamlaka duniani kote zimeendelea kutoa elimu ya namna ya kujikinga na virusi hivi hatari vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Nasi Umoja TV katika kuunga mkono juhudi za serikali ya Tanzania, kipindi hiki maalum cha TUIJENGE TANZANIA, ambapo kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia mkoa wa Mbeya MUST, tumelenga kufikisha elimu mitaani na sehemu yoyote yenye mikusanyiko. Hii leo tumefika katika soko la Ikuti linalopatikana Iyunga jijini Mbeya na kutoa elimu ya namna ya kujikinga na korona.
Mheshimiwa Rais ametusaidia sana, ametuambia kwamba sasa hivi tusifunge biashara zetu, si ndio? Tuendelee kufanya biashara, lakini katika kuendelea kufanya biashara kunabidi tuwe na tahadhari za kuweza kujikinga na hili gonjwa la corona. Lakini tuendelee kuona tunatumia njia gani tunaenda kujikinga na hili gonjwa la corona. Njia ya kwanza kabisa tunapokaa, tukae kuna umbali ambao unatakiwa kukaa. Ukiangalia kama blaza pale alipokaa, angalia hicho kikundi watu walipokaa, haitakiwi kukaa katika mazingira kama yale. Angalia watu walipokaa hivi. Sasa wataalamu wanashauri, unaona mimi nilivyokaa hapa, kwamba wanachoshauri wataalamu wa masuala ya afya, umbali unaotakiwa kukaa kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni zaidi ya mita 1, yani urefu wa mkono wangu. Yaani huyu mtu anatakiwa akae umbali wa hivi kama hivi. Unaona huku nilivyokaa hivi. Kwa hiyo kuna umbali kati ya mimi na huyu mtu. Lakini alivyokaa hivi ndugu yangu au alivyokaa hivi, hii ni tatizo. Kwa sababu gani? Kinachoaminika kwamba iwapo mmoja wapo akionekana na corona, na corona sasa hivi Tanzania imeshafanyaje? Imeshafika. Dar es Salaam tumesikia kuna maambukizi tayari yameshaongezeka, si ndio? Lakini Mbeya mpaka sasa hatuna maambukizi. Lakini sasa changamoto ni kitu kimoja. Kuna watu wanaotoka Mbeya wanaenda Dar es Salaam, si ndio? Na wengine wanatoka Dar es Salaam wanakuja Mbeya. Huwezi kujua sasa kuna mmoja anaweza akawa na nini? Amepata maambukizi ya corona. Sawa, lakini brothers sasa walipokaa vile, dada zangu walipokaa vile, mzee wangu alipokaa hivi, hata hapa kidogo inabidi tunatanua kidogo kwa umbali. Ili lengo anapotokea mmoja wapo akawa na maambukizi inakuwa ni njia rahisi. Lakini kingine, mikusanyiko isiyokuwa na ya lazima haitakiwi. Kwa sababu nini? Kama umekuja sokoni kufanya biashara, kaa kwenye kiunga chako cha kufanya biashara, subiri wateja wako. Lakini kwa sababu hapa kwetu tayari tumeshaweka ndoo za kunawia katika kila geti, kuhakikisha kwamba mteja au watu wanaokuja tubadilishe tu utaratibu ambao tulikuwa hatuna kwa kuweza kunawa. Na tutaelekeza jinsi ya kuweza kunawa vizuri, unatakiwa unawe katika mazingira gani. Kwa hiyo njia ya kwanza, kama haihitajiki kuwa na mikusanyiko isiyokuwa na maana, wewe unaofanya biashara kaa katika eneo lako fanya biashara, lakini umbali unatakiwa uzingatie.
Kama wenzetu walivyotuelekeza, kuna hatua mbalimbali za kuweza kuchukua tahadhari ili kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo njia mojawapo ni njia ya kunawa mikono. Tunaamini kwamba kunawa mikono kutaepusha kusambaa kwa virusi vya corona kupitia hata njia zingine kama kupeana mikono. Kwa hiyo ukishanawa mikono yako, kama mikono ikiwa ni safi, ikitokea hata kwa bahati mbaya umejisahau, japo tunashauriwa tusipeane mikono. Kwa hiyo ikitokea hata umejisahau umempa mtu mikono, kama umenawa mikono vizuri, inakuwa inakuepusha na hatari ya kupata maambukizi haya ya virusi vya corona. Tunashauri unapotaka kunawa mikono, hakikisha sehemu yoyote ile ambayo unataka kunawa mikono kwenye ndoo kunaweza kukawa kuna tishu, au kama hakuna tishu tutaonyesha njia nyingine ya kuweza kufungua hizi koki, kwa sababu inaaminika kwamba mtu mmoja anaweza akasambaza virusi kwenda kwa mtu mwingine kupitia koki hii ya kufungulia maji. Sawa? Kwa hiyo ukitumia tishu kama hii, kwa sababu tishu unatumia mara moja, ukitumia kwa mara moja tayari haitumiki tena. Kwa mfano nikifungua hapa, tayari nimefungua maji. Hii tishu mimi nitaitupa. Nikiitupa hapa tayari mtu mwingine hawezi kutumia. Kwa hiyo tayari koki yangu nitaiacha iko safi, si ndio? Kwa sababu hapa sijui nani alikuja kufungua hapa ili koki. Kwa huenda kuna mtu ambaye ana vijidudu vya corona alikuja akafungua koki na akaacha vijidudu. Mimi nikija kushika na mikono yangu Ambayo iko safi, ninaweza nikakuwa kwenye hatari kubwa ya kuambukizwa hivi vijidudu vya corona. Kwa hiyo tunashauri sasa kutumia tishu wakati wa kufungua na kufunga koki baada ya kumaliza kunawa. Lakini sasa unafanya nini sasa kutokana na maisha yetu ya Kitanzania sasa? Watu wengi hawana uwezo wa kuafford kununua hizi tishu. Tunafanya nini? Ukikuta bomba hakuna tishu, wanashauri wataalamu wa afya, tumia kiwiko kufungulia koki. Usitumie mikono. Sawa? Tumia kiwiko kama hivi ninavyoonyesha mimi. Tumia kiwiko hivi. Utanawa mikono yako, na baada ya kumaliza kunawa mikono yako, tumia kiwiko kufunga. Sawa? Tunaelewana hapo Watanzania? Tunaelewana Wanaikute? Kwa hiyo tutakuwa hatujashika mikono. Ni vigumu sana kushikana na mtu huku. Kwanza mara nyingi tumevaa nguo na ni vigumu kushikana na mtu huku, lakini mikono ni rahisi sana kushikana na mtu na kuweza kumwambukiza. Kwa hiyo ukijiona sehemu ambayo kuna ndoo na maji, hakuna tishu ya kuweza kunawa, tumia kiwiko kunawa mikono. Lakini pia tunanaweje sasa mikono? Wametushauri sasa katika kunawa mikono lazima tufate hatua za unawaji wa mikono, na wameelekeza hatua hizo ni zipi. Kwa lazima uanze kulowanisha mikono yako vizuri kwa maji, na maji yenyewe yawe maji tiririka, sio maji unakuta kindoo unaingiza kopo alafu unaanza kunawa. Hapana, yawe maji tiririka kama tunavyoona kwenye ndoo hizi. Baadaye utafikia humu huku kote, lakini pia huku kwenye vidole, na baadaye utamaliza huku. Kwa baada ya hapo utakuwa umenawa mikono yako vizuri kwa usalama. Sasa tutaona namna tunavyoenda kunawa, sawa? Nitanawa mikono yangu, lakini pia hata sabuni inachukua kwa kiwiko. Unahakikisha unanawa, yani zisipungue sekunde 20 mpaka 30.
Sasa maji si yanaisha? Bora yaishi lakini una. Ipo hiyo.
Kwa hiyo ukihakikisha mikono yako sasa imekuwa safi na imefikiwa na sabuni katika kila engo, unaweza ukanawa sasa. Na baada ya povu lote la sabuni kutoka, unafunga bomba lako. Kwa hiyo kama una tishu, unaweza ukachukua tishu kwa ajili ya kufuta mikono yako. Lakini kama hauna, ni vyema kuiacha mikono tu hivi na maji mpaka ikauke kuliko kujishika tena kwenye nguo.
Unapokuwa unakohoa unakohoaje? Unashika mikono yako, si ndio? Si ndio? Ndio mara nyingi tukishazoea hivyo. Sasa hiyo inaweza kusababishia ukafanyaje maambukizi yakaenea zaidi, kwa sababu ukikohoa unabaki na vile vinini vimajimaji ambavyo unabaki mkononi, si ndio? Sasa unaweza ukajishika, au tofauti na hivyo unaweza ukakohoa alafu mwenzako ambaye yuko pembeni yako ukamwambukiza nini virusi vya nini vya corona, si ndio? Sasa tunashauriwa jamani, kwa jinsi ya kukohoa au fanye kupiga chafya, unatakiwa utumie nini kiwiko chako, si ndio? Au tofauti na hivyo utumie nini tishu. Kwa mbali na tishu, unatakiwa utumie kiwiko chako hivi. Unaziba pua pamoja na mdomo kwa kutumia nini kiwiko. Hapo inakuwa ni rahisi sana kufanya kutoeneza maambukizi ya virusi vya corona. Nadhani tunaelewana vizuri.
Lakini pia kuna kitu cha msingi ambacho tulipenda kukumbusha hapa ni dalili za ugonjwa wa corona. Tunaweza tukakutambua au unaweza kumtambua au ukahisi kwamba mtu ana dalili za corona kutokana na dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kuwa na homa kali, joto la mwili kupanda tunamaanisha. Kwa hiyo ukijiona kwamba nina joto kali, joto limepanda la kutosha, kwa hiyo ni vyema kufika katika kituo cha afya na kuweza kutoa taarifa au kuonana na wataalamu wa afya. Lakini dalili nyingine pia ni kushindwa kupumua vizuri. Kwa kuna watu wengine utaona mtu umejisikia ghafla tu unashindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo kama ni ndugu yako au ni jirani yako, mshauri afike kwenye kituo cha afya. Lakini pia dalili nyingine ni mwili kuchoka, kukohoa kwa kasi, lakini pia kutoa chafya mara kwa mara. Kwa hiyo unapopatwa na dalili hizi Ni vyema kufika katika kituo cha afya ili kuweza kuonana na wataalamu wa afya. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiepusha na hatari kubwa ya kuweza kuwaambukiza watu wengine ambao wanaweza wakawa hawana maambukizi yao, hawana virusi hivyo vya corona, lakini wewe kama umejikinga vizuri kwa kuweza kufika katika kituo cha afya na kupima hizo dalili ambazo unajisikia, itakuwa imeepusha watu wengine, na hivyo tutasaidia pia mkoa wetu wa Mbeya kuepukana na maambukizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo kwa dalili zozote kama hizo ukizipata, usikae kimya, usikae nyumbani kwamba mimi mafua, ninywe Panadol, sijui ninywe nini. Hapana, nenda ukapime, nenda vituo vya afya, nenda katika hospitali zilizo karibu na wewe ili kuweza kupima kama una maambukizi ya virusi vya corona. Tunaelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo kuanzia leo tu ukijisikia dalili hizo, fika katika kituo cha afya. Asante.
Hapo kuna namba ambayo Wizara ya Afya imetoa. Hiyo namba unapiga ni bure kabisa. Unabonyeza 199. Sawa eh? 199. Utakapoona dalili zilizoelezwa au ukajihisi kwamba au jirani yako kuna mtu ana maambukizi ya corona, utapiga namba 199. Hiyo namba ni bure kabisa, utawapata wataalamu, watajua jinsi ya kuweza kukufuata na kuweza kuona jinsi wanaweza kukusaidia. Kwa mimi nadhani Wanaikuti tumepata elimu jinsi ya kuweza kujikinga na hili gonjwa la nini. Kwa hiyo tufanye biashara zetu huku tukichukua tahadhari za kutosha katika makazi tunayokaa nyumbani, hata maeneo tunayofanyia biashara.
Elimu hii ilihusisha wafanyabiashara, wapita njia na hata wateja ambao baada ya kupata elimu hii wakapaza sauti zao.
Kwa hili swala la kila mtu kuwa na maji ya kunawa mikono, serikali tunaomba iweke iwe ni sheria, kwa sababu kuna watu wanapuuzia hili jambo, wanaweka ni jambo dogo, wakati ni janga kubwa la kidunia. Na ukipita kwenye maduka hauwezi kuona hili jambo, wanaliona kama jambo la msingi, wanafanya biashara bila kama kawaida, lakini hili swala la corona wamelichukulia kama ni jambo jepesi kwa sababu halijafika hapa, lakini likifika hapa hakuna mtu atasalia huku nje.
Haya ni machache kati ya mengi yaliyojiri katika kipindi hiki cha Tuijenge Tanzania. Usisahau kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV. Kwa pamoja tunaweza kuitokomeza corona. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.